Upande wenu wa boxing. Hii ni ishara gani na nini una la kuzungumzia?
Kwanza ni vipi kamisheni ya ngumi za kulipwa inafanya kazi kwa uweledi, kwa sababu na BMT vipi inatusimamia kwa uweledi, na ndio maana tunafanya vizuri. Mimi tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata tuzo, kwa sababu na imani nilistahili. Kwa sababu kwa kazi ninayofanya nafanya kazi kwa uweledi bila kuhofia mtu, simwandafii kabisa binadamu yoyote. Ninapofanya kazi yangu, nikipewa nafasi ya kazi nafanya kazi.
Wakati unaenda kwenye ukumbi ulikuwa unajua kabisa mimi naenda kushinda hii tuzo au imekuwa ni surprise?
Imekuwa ni surprise kwa sababu watu waliokuwa wanashindana nao, yule refari mmoja simjui sana, lakini yule wa mpira ndio nilikuwa nafikiri labda anaweza kupewa kwa sababu mpira uko juu kwa TSS.
Aragije, unaona uhofia Aragije.
Kwa hiyo nikasema labda naweza nikapata competition, lakini wenye wameweka mzani, wameona mzani wangu kusema ukweli ulikuwa uko sawa. Kwa sababu kazi nilizofanya zinaonekanika, hazifunikwi. Zile kazi ni ziko hivi na niseme tu wazi wazi, katika tuzo zote zilizotajwa na ushindi wa watu wote waliotajwa, ukumbi mzima ulinipigia makofi, nilijiona wow, nilifurahi.
Unachukua tuzo mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni fahari kiasi gani?
Kwanza nilikuwa nimekuja kujua kama waziri mkuu ndo mgeni rasmi, kwa sababu kusema kweli simu yangu iliharibika. Kwa hiyo nilikuwa sijaingia sana kwenye mitandao. Siku hiyo ndo nimeenda sasa, nafika ndo naona atakuwepo hii mgeni rasmi, nikasema Mungu wangu, kumbe ni waziri mkuu. Kwa sababu kweli kwanza nilifurahi kwanza waziri wa michezo kuwepo pale, waziri mkuu kuwepo pale, viongozi wa nchi walikuwepo pale wengi. Kwanza nilifurahi, na vile vile nilifurahi kuwaona wakiwa wanafurahia mimi nimepata tuzo. Nilifurahia kwa hiyo kumbe kazi yangu inaonekanika, na sio hapa tu Tanzania, kazi yangu inaonekanika duniani. Hata ukienda UK, mimi nimeshapata mialiko zaidi ya mara mbili. Sema ilikuwa inakwamishwa na corona, na kama juzi ilikwamishwa na passport yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikasema da, passport nilikuwa siioni, sijui nimeweka wapi. Kumbe tatizo kuwa na nyumba mbili mbili. Kumbe nimeacha Bagamoyo, mimi natafuta passport Dar es Salaam. Kwa hiyo ni roho iliniuma siku nataka kwenda nani ubalozi. Nimetafuta passport mpaka nisema Mungu wangu sasa ndo nafanyaje? Baadaye nikamwambia Kofi bana, passport sijui nimetupa wapi. Sasa naweza kufanya nini? Akasema leo ndo siku ya mwisho, lazima ikagongwe muhuri. Haiwezi hebu tafuta paka jioni, ukipata hata kesho asubuhi sana mimi nitakwambia upeleke. Nimetafuta mwanangu. Yaani nimekuja kuiona passport juzi nyumbani Bagamoyo. Ndo hapo nikasema hii mambo ya kukaa nyumba mbili mbili. Nimejuta, nimekosa kazi ya hela nzuri. Alafu kazi ya kiwango kikubwa. Nilikuwa nachezesha main card unajua? Alafu mkanda mkubwa. Sijawahi kufanyia kazi zao lakini walinikubali. So ndio hivyo, riziki ikiwa sio ya kwako inakuwa sio ya kwako, unafanya tu hivi, unamshukuru Mungu, amin. Basi.
Pendo, tunaona sasa hivi kwenye ngumi viongozi wa serikali ndio wanakuwa wageni rasmi. Tumeona pambano la kesho mgeni rasmi ni waziri mwenye dhamana ya michezo kwa maana ya Mheshimiwa Ndumbaro atakuwepo hapa. Lakini tunaona matamasha mengi ya ngumi ama mapambano mengi wageni rasmi wanakuwa ni viongozi. Mwakinyo alivyocheza Zanzibar tuliona viongozi ndio walikuwa wamekuwa pale. Chachu hii inatokana na nini kwenye mchezo wa masumbwi?
Kwanza ni inatufanya sisi watu wa ngumi tuone kwamba ngumi imekuwa kiasi gani. Sasa na tukishaona ile ngumi imekuwa kiasi gani, basi tuiendo. Alafu pia tusiwashushe hawa ambao wanatushika mkono. Sababu serikali kusema kweli inatupigania sana. Sio watu wa ngumi ni wanafiki. Sio watu wa ngumi ni watu wa fitna. Ngumi na fitna sana kuliko unavyofikiria. Lakini sasa hapa tunashikwa mikono, tushikane, tushikamane. Vijana wetu wanatafuta riziki. Kwa hiyo sisi wapigaji huku tunataka kuharibia vijana wetu. Tuache kupiga, tunapiga sana mpaka aibu yani. Tuache hii situation, tuache vijana wapate kazi, wauni wapungue nani mtaani, vibaka wapungue mtaani. Sababu mtu anapopata hela utamwambia ataenda kukaba. Yaani ache kufanya mazoezi akacheze apate hela nzuri aende kukaba aje apigwe visu achomwe moto. Sio kweli. Kwa hiyo lakini sasa sisi ambao tunaleta fitina humu ndani humu ndio tunawakatisha tamaa. Unakuta mtu anapata kazi, mtu anaenda kuleta fitina, usimpe huyu, mpe huyu. Mwache kama ni riziki yake mtu apate. Hapa tulipofikia sehemu kubwa, tukiacha waziri wetu wa michezo ambaye anayekuwa mgeni rasmi kwenye mechi hii, tumeona Zanzibar rais amekuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo ni ngumi yetu iko wapi? Iko mbali sana. Kwa hiyo tujitahidi. Yaani mimi kusema kweli, ingekuwa mimi ndo mwenye dhamana, kuna watu kwenye ngumi wangekuwa hawasogelei hata nani barabara ile ambayo mechi inapochezeshwa haruhusiwi kupita kwa wiki nzima.
Yaani mimi ningefanya hivyo kwenye ile barabara, yani kwenye haruhusiwi kupita wiki nzima. Oya wewe ukipita hapo unakuwa ndani hata miaka 2. Yaani ningefanya hivyo ili ngumi ifike, yani bado hatujafika tunakotaka, kwa sababu kuna watu wanaishusha chini, wapo wanaumiza sana. Hivyo
Tumeona serikali imemfungia Kimbao Shomari ambaye kwa promoter katika pambano la Hassan Mwakinyo na Patrick Oche. Na serikali tumia kama mfano kwa mapromota wengine na watu wengine ambao watafanya kitu cha tofauti kwenye mchezo huu wa ngumi. Nini neno lako la mwisho?
Waendelee kuangalia mapromota, wapo wengi sana ambao wanakwamisha michezo. Wapo wengi. Tena wapo wengi wanakimbia na pesa zetu. Mimi sijalipa mapambano kibao tu. Kwa hiyo yani kama Kimbao ndo amekuwa fundisho na hao wengine wanaekuja wafungiwe wengi tu. Wabaki hata wachache ambao wanaenda wananyooka kwenye kazi, maisha yaende.
Shukrani pia.
Karibu sana.